Hii kama rangi fulani nyekundu, kama leo sijaona rangi ya bahari. Hiyo huku mwisho hii.
Hii.
Kuna vitu havishikwi mjini.
Hamna. Yaani unafikiri nipe mkono tushindane? Hii sio.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Pete mara nyingi sana ni urembo. Pete ya fedha inasaidia pia kwa mwanaume kuvaa, kuwa strong kama mwanaume. Pete ya dhahabu akivaa mwanaume anakuwa legelege. Ni rahisi sana kuja kuwa bwana mambo.
We.
Kwa sababu ya dhahabu. Dhahabu avae mwanaume, dhahabu anavaa mwanamke, inalegeza mwili. Ila fedha inakaza mwili. Kwa hiyo sometimes tunavaaga hizi ni rangi rangi tu. Usije ukaona kwamba utakuwa kuna majini. Maana nyinyi mnaamini hivyo wakati wazungu, je, kwani hivi Jay-Z ana majini mbona anavaaga?
Hizi za kwetu zina tofauti hizi.
Hamna, ni zile zile tu. Kama kutoka Irani imetoka Turki, kama kutoka Turki imetoka Italy, ndio hizo hizo tu.
Ile hizi zimesomewa eh.
Hamna, ni imagination tu. Kwa sababu utasomea pete alafu aje?
Hizi
Anatakiwa kusomewa ni binadamu mwenyewe, sio pete.
kwa mjomba Chogo, baba Chogo.
Hamna, unavaa just fashion. Kwa hiyo kwa mfano kwa babangu mkuu mimi, sisi kwetu kule tuna madrasa, tunafanya maulid kila mwaka. Umeona tunajuana familia, ndio vitu ambavyo tunafanya, ndio utamaduni wetu, kwa sababu yule baba yetu mkubwa alikuwa ni mtu ambaye wa dini sana, ameeneza sana dini. Kwa hiyo sisi tunafanya maulidi kuwaita na mashehe wengine ambao akawasomesha, ambao washafariki, wengine watoto wao. Sijui umenielewa? Kwa sababu hata kama padri akiwa ni mkubwa amesomesha wengi, watakutana na mapadri wengine watoto zao, watakutana pale kwenye familia kama kuna kitu ambao wana kaida ya kufanya. Ndio utamaduni wetu sisi wa Afrika, tunaamini kwenye Mungu, hatuamini kwenye nature. Kwa hiyo tunapoamini kwenye Mungu tunafanya vile vitu ambavyo vilitukutanisha kwenye imani hiyo. Hatufanyi kwamba nature, kuamini kwamba tumetokana na nyani. Sijui umeelewa?
Kuelewa?
Kwa hiyo vitu vingine ukiona amevaa, anavaa watu wengi tu. Hata wewe unaweza ukaenda ukanunua rangi yake unopenda, blue ukavaa, kijani ukavaa. Mimi unaweza kuona na hizi. Unaweza kukuta kesho kutwa nimebadilisha, nimenunua nyingine.
Sema nyekundu unaiona sana hii. Hii kama rangi fulani nyekundu, kama leo sijaona rangi ya bahari. Hiyo huku mwisho hii.
Hii.
Kuna vitu havishikwi mjini.
Hamna. Yaani unafikiri nipe mkono tushindane? Hii sio. Hii sio, hii ni ya kawaida tu nimevaa kwa urembo tu. Na mimi katika vitu ambavyo ninavyopenda, napenda sana kuvaa pete kwa sababu ni kama vitu vangu mimi vya asili yetu, yani Wazanzibari tunapenda. Yani kama utamaduni wa Kiarabu, sijui umeelewa? Kwa hiyo napenda sana. Yeah, that's it.
Nashukuru hapo.
Mimi sasa huwezi kuniona zile nimevaa herini, sijui cheni. Kwa hiyo watu wengine wanavaa ma bling bling, ila mimi napenda pete. Naweza nikaenda dukani nikakuta nikanunua kwa sababu nimependa nikavaa. Just tu kama urembo, kama unavyonunua saa.
Yenyewe mpende mzidi kuoa.
Tuacheni sisi tuwapende.
Hivi mkiwa sasa hivi yule ni mbara au mnanilio?
Umekuja kwenye interview umekuja interview za muziki, au hujaja na mambo mengine.
Baba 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 eti sasa hivi ni mbara au Mzanzibari?
Sijui mimi naona wewe unazungumza hayo mambo, mimi mwenyewe hata nakushangaa.
Kwani yule mnamrudisha tena Zanzibar?
Sijui sasa. Nikuulize wewe.
Mama nani yule ulimrudisha?
Sijui sasa.
Kwenda Marekani ukamsusilia mbali.
Hamna kitu kama hivyo. Mastori tu. Yaani mna mastori kama Kerry.
Hatari.
Kama Kari. Yaani Kari na story na mastori mnayo nyinyi.
Hatari. Sema hongera, tutegemee mke mwingine. Dini inaruhusu mzee wangu.
Dini inaruhusu. Wewe ushaoa?
Bado ila anatarajia.
Wewe dini gani?
Mtoto wa Kiislamu bwana.
Ushabale bado?
Nisi tayari.
Sasa ulikuwa unasubiri nini?
Ya, nasubiri ni bado muda mwafaka, unajua kuwa kujipanga. Kama wewe ushajipanga unajua.
Ingekuwa kwa kujipanga, wewe ungekuwa hujazaliwa, babako angekuwa anasubiri kujipanga. Sasa wewe subiria. Subiria baadaye.
Anakuja mwingine.
Habari ya mwingine vipi? Habari ya mwingine vipi?
Mwanzo alikuwa anakupenda yule, kavumilia.
Nisikize nikwambie.
Vumilia mateso yule.
Ngoja nikwambie kitu. Sijawahi kumtesa mimi msichana yoyote, na wala sithubutu kumtesa msichana. Wewe labda unaweza kuwa hujui thamani ya mwanamke. Na kama hujui, njoo siku moja nikupe darasa hapa na mpenzi wako nikufahamishe namna mwanamke anavyotakiwa kuwa. Unajua wanawake wenyewe mnachukulia tofauti na vile walivyo. Sijui umeelewa?
Kuelewa.
Wanawake wanapenda, wanaume huanza kutamani. Wanawake automatically huanza kupenda, wanaume huanza kwa kutamani.
Wanawake wana upendo sana na inategemea aina mwanamke utakayekuwa naye. Ukimtreat mwanamke kama ni mwanamke wa kibiashara, ataishi kibiashara. Ukimtreat kama wa future, ataishi kifuture. Ukimtreat mwanamke kama luxury, ataishi kiluxury. Wanakwenda kutokana na vile ambavyo wewe utamtreat. Sijui umeelewa? Lakini sisi wanaume huwa tumekalia kwenye msimamo wetu mmoja. Mimi ni mwanaume, ninachotaka mimi ndio hicho hicho. Hatutaki wanawake watusaidie namna ya kutuweka pa vizuri. Tukubali tukatae, wanawake wana nguvu za ziada na wanawake ni wajasiri, isipokuwa wanaume wana nguvu tu. Wanaume sio wajasiri hata kidogo. Bro, wewe tumbo lile la kublidi, kama unapewa wewe dakika 10 ufiki wewe. Ufiki dakika 10 na maguvu yako au mkononi, utalia kama mtoto mdogo. Kwenda kuzaa sio issue. Wewe unaona tumbo tu la gesi likikubana tu, yani dawa yake ni ujambe tu, lakini unapiga kelele. Sasa fikiria mwenzio, halafu anapunguza na damu na bado anaendelea kuwa strong, halafu anaenda kuzaa. Kuzaa sio kitu cha kawaida. Wewe mkojo ukikubana tu kutoka hapo, unaanza kwenda doctor, sijui na UTI, unahangaika. Hebu fikiria. Nafikiri rahisi. Sio vitu rahisi. Kwa hiyo mwanamke hana muda wa kuenjoy katika dunia. Isipokuwa mwanaume ndo mfanya enjoy, kwa sababu utakapomzalisha mwanamke inabidi amlee mtoto mpaka afike miaka 19, aachane naye, na pengine hapo shampa mwingine. Kwa hiyo kazi yake ni kulea tu. Sasa usipompa furaha wewe nani anampa furaha?
Hapo sasa.
Si umeelewa? Kwa hiyo tukate na ile misemo wanawake hawapendani, sio kweli. Wanawake wanapendana, lakini unapochukua wanawake ukaa nao wawili watapendana vipi? Mbona wewe mwanaume hukubali na mwanaume mwenzako kuwepo kwa mwanamke mmoja? Vipi?
Hapo sasa.
Na ni wepesi mwanamke ukimfumania unamwacha, ila akikufumania wewe mwanaume unamwomba msamaha, akusamehe na anakusamehe. Wanaume sisi hatusamehe jinsi tulivyo.
Na roho ngumu.
Roho ngumu zaidi. Ndio maana nyoka akisikia sauti ya kike hawezi kukimbia, akisikia tu yuko wapi? Anaanza kifo. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa tusimamie wanawake. Maana tukisimamia wanawake ndio tumesimamia nini? Dunia. Wanawake ni dunia, ni mapambo katika dunia. Kwa hiyo tukiwasimamia, maana yake dunia inakwenda vizuri. Sijui unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Ukiwa na fedha, mpe mwanamke wako azoee, ili wale wenye fedha wakitoa hata 100,000 asitetemeke miguu, aone swala la kawaida. Wewe unataka mwanamke, unapata fedha lakini unaenda kula bata na washikaji zako. Halafu unaambia mwanamke uwe na mimi tu, awe na wewe kwa sababu gani? Na hela utoi. Huu ni upumbavu. Mpe anunue anachotaka. Na kingine, mwanamke ukiwa naye usimfanye awe mlemavu. Mtengenezee future, mpata milioni 5 mpe 2 afanye biashara, asitegemee kuwa na kuomba wewe. Wewe hata ukiondoka duniani, yeye bado anakuwa strong, anaendelea na maisha. Sio mwanamke wewe unaondoka anaanza kuwa muhuni, anatanga tanga, afu unaanza kumsema anadanga, aliye naye hakumfunza namna gani ya kuishi. Bro, wanawake waishi hivyo wanavyofikiria. Mimi kama hivyo unavyosema niliwahi kuwa na mke. Hakuna mwanamke ambaye mimi nimekuwa naye afu kawa bwege. Wewe atakulisha mpaka ukimbie, atakuvisha mpaka ukimbie, kwa sababu misingi iliyotengenezwa.
Mwacha yule.
Sisi tukioa kama wanaume tunasingwa, kama wanawake tunasingwa na wazee wetu. Babu yangu mimi ndo mtani, ndo anakufahamisha namna ya kuishi katika nyumba. Mwanamke mstahimilie, akiwa kwenye hali ya mimba anakuwa anabadilika, anaweza akaa na kauli ambazo hapaswi kupewa mwanaume, lakini sio yeye, ni ile hali. Ile hali hata kiuchumi unakuwa unashuka, unayumba, mambo yanakuwa hayaendi sawa. Na mwanamke akishajifungua mpe upendo. Mwanamke akishajifungua akiwa amenyonyesha maziwa akilala, maziwa akilala yanakuwa nini? Si mtindi. Mtindi unamwagwa. Mtindi haumwagwi, unatumiwa. Na mwanamke kadri anavyozaa ndo anazidi kuwa ananoga kama hujui.
We.
Nyie mnakaa eti mwanamke akishazaa tu mtoto mmoja, eti mwanamke yule ashazaa, mimi siwezi kumuoa. Bro, unakosa mambo. Mimi nataka mwanamke maziwa amesimama kama traffic barabarani. We vipi? Wapo tu na yule akizaa naye pia analala, ni maumbile yao wameumbwa hivyo.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.